Karibu mtazamaji, kumbuka unatazama kipindi cha Hariri za Jamii, na mada tunayoangazia hii leo mtazamaji ni mizozo ya kifamilia, mizozo ya mara kwa mara kwenye familia na jinsi inavyoathiri watoto. Nikitangulia nawe Bwana Telengage, wakati wazazi wanapozozana, mama na baba wana mizozo pale nyumbani, ni sawa kuwakalisha wale watoto na kuwajulisha kuwa mimi na babako tunapitia haya na haya?
Na hasa kama umegundua kwamba huenda jambo fulani likaja likatokea baadaye ambalo litakuwa na athari zingine zaidi.
Ni sawa kuwaeleza ukweli kuhusiana na mambo yanayotukia pale nyumbani?
Basi kwa maoni yangu haswa naona kuwa ni vyema kuwaeleza hawa watoto, sababu unapokuwa katika familia wanaona mambo ambayo mnayafanya, si kwamba hawaoni, labda tu ni kule wanaua uoga, hawataki kuingilia, lakini wanaona kwamba kuna mambo ambayo si mazuri na haendi katika laini katika nyumba hii.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi haswa naona kwamba ni vizuri waeleza hawa watoto kwamba hivi karibuni kumekuwa na mambo ambayo hatuelewani na mama yenu katika nyumba hii, na mambo yenyewe ni hii na hili na pia lile. Ni vizuri kuwaeleza, mketi chini na
Mhm. Aya, mketi chini kwa ile mmeketi chini baba, mama na watoto.
mama. Ndio mi naona haswa ni sawa kabisa mketi mkiwa hawa watu watatu, watoto, wewe na mama, mzungumuze.
Mm.
Na pia utagundua kwamba haswa hawa watoto ambaye labda wameenda katika shule za upili
Mm.
wamechangamana na wengine shuleni, na pia labda wamekuwa na mazungumzo kama hayo, huyu anatoa hii kutoka familia hii, mwingine anatoa mambo mengine katika familia nyingine.
Mhm.
Mtagundua kwamba hawa watoto wenu wanaweza kuwa suluhisho katika ile mzozo wenu.
Mm.
Kwa hivyo mtakapowaeleza, naona kwamba itakuwa ni vizuri. Na pia kama unaona kwamba imekuwa vigumu kabisa kwamba hutavumilia, ni vizuri pia kuwahusisha jamii, familia wa karibu, ili wajue kwamba kuna mambo ambayo si mazuri, labda mke wako hana heshima nawe, ama labda wewe pia kama mzee huna heshima kwa mama.
Mm. Mm. Mm.
Ni vizuri waje muweze kuongea na waone mambo jinsi wanavyoweza kutatua, sababu najua haswa sisi kama wanadamu kuna mambo mengi tunayoyapitia ambaye labda tukipata mashauri kutoka wengine tunaweza kuyasuluhisha. Na hata kama mnataka kutengana na mkeo katika ndoa kwa muda, ni vizuri kuwahusisha watoto kwamba mambo hii yametokea na naona kwamba mwishowe
Mm.
ni kutengana katika familia hii, na nitachukua labda pumziko niende kwetu nipumzike pia kwa muda.
Pengine Reverend unaweza kuwa na maoni gani kuhusiana na jambo hilo? Ukalisha watoto pale chini, wewe nini, baba, mama, watoto wameketi pale. Sasa unajua babako nimemuona na binti fulani kule nje, unajua sijui mamako anitusi kila siku na mambo yale.
Ninasema ndio na pia la. Sababu yake ni kwamba lazima tuwe na hekima tunapofanya jambo kama hilo.
Eh.
Pengine hekima ambaye naongea juu yake ni kwamba kama ni mzozo tu ambaye imetokezea na unaona kwamba ni jambo ambalo itaisha,
Mm.
muifanye ikuwe yenu, msihusishe watoto kwanza, kwa sababu ni jambo ambayo itaisha, na ikiisha na mumewaeleza watoto, unajua inakaa katika mawazo yao, na pengine ni jambo ambayo imeisha, itaisha kwenu wawili, lakini kwa watoto watajua kwamba hey, baba na mama wako na hii shida.
Mm.
Kwa hivyo lazima uwe na hekima. Kwa maoni yangu ningependa kusema kwamba pengine mkiona kwamba imefikia kiwango ambayo watoto wamejua kwamba nyinyi mna shida katika jamii, ni kweli sasa mwenzangu anasema kwamba mketi, kwa sababu msipoketi na kuwaeleza watoto na kuwapatia matumaini, kwa sababu muwezi kuwaita watoto na kuwaketisha na kusema sisi tunagombana na pengine hii kitu inakuja kuleta shida.
Mhm.
Kama ni jambo ambalo bado mnaongea na mnasuluhisha, mwambie watoto hii haiwahusu, ni yetu.
Msishughulike nayo, endelea na maisha yenu, bora mnakula mnaenda shule. Hii tutatatua na mama ama na baba. Lakini mkiambia kwamba tunasosana na mpatii matumaini kwamba itaisha, itaharibu hawa watoto, kwa sababu wataishi wakijua kwamba kuna shida ina something is cooking, kwa sababu pengine hata sasa hapa baba, hii nyumba, hii familia itaisha, na maisha yao ya kawaida, kwenda shule, kuendelea, itakuwa na kasoro fulani. Kwa hivyo kama ni kuwaita, mwaite mwambie kwamba mmeona, pengine mlisikia tukikombana, hii ni mambo yetu na itaisha.
Kwa hivyo Reverend, si vema kuwaeleza kila kitu, hasa kila mara mnapozozana mmewakalisha.
Unajua Reverend, kuna wakati basi watoto wanaamka asubuhi wanapata mama amefura jicho.
Wanashangaa kumetukia nini?
Kumetukia nini?
Lakini pia unaona kwamba tunaishi katika jamii ambaye wakati huu umebadilika.
Ndio sasa
Hatuishi katika ile jamii ya pale kale.
Lakini kuna wengine bado wanafanya hivyo.
Ya, lakini ndivyo ndio, lakini unajua kwamba tunaishi katika jamii ambaye kuna mabadiliko mengi yametokea.
Yes.
Kwa hivyo kwa mabadiliko haya ambayo yametokea, kila mtu ana uhuru wake. Watoto wana uhuru, yule mama ana uhuru wake, na pia yule mzazi ana uhuru. Kwa hivyo hiyo ndio sababu mimi naunga mkono kwamba ni vyema tuwaeleze hawa watoto, sababu hata msipowaeleza, wanaona katika mitandao, wanaona katika runinga wale jinsi wale watu wanaoishi katika nchi zingine wanavyokaa, wanapofanya wanapoongea kama familia nini nini, wanaona jinsi mizozo inavyosuluhishwa.
wanachapana.
Kwa hivyo naona kuwa ni mzuri haswa sababu ya hii mambo ambayo yanatokea wakati huu, tuwahusishe, na pia si kwamba itakuwa ni kila siku unaeleza kwamba unajua jana usiku lakini ni wakati ambapo umefikia wakati mwafaka wa kuwaketisha. Ni wakati mmoja tu kuwaketi, kuwaweka chini, mketi, muongee, muweze kutatua mambo hayo kama jamii.
Pengine kabla
Lakini pia kuna kiwango fulani ya umri ya watoto, kwa sababu kama kuna Bwana Telengech atakubaliana nami kwamba kuna kiwango katika umri ya watoto ambaye ni delicate. Kila kitu ambaye utawaeleza wataona.
na pengine sasa Reverend utatupa ushauri wako wa mwisho kabla tumalizie kabisa. Tumeshapata kutoka kwake Bwana Telengech.
Asante. Nafikiri ushauri wangu wa mwisho ni kwamba sisi tujue kwamba sisi sio malaika, ni wanadamu tu, na huenda wakati mwingine mambo inatokezea. Ni lazima tujue jinsi ya kuwasiliana. Jambo lingine ni kwamba mama ama baba lazima wajue yule character ya yule mwingine, hivi kwamba mnapoishi katika ndoa mjue yule mwingine akishapanda hasira, yule mwingine akuje chini, kwa sababu umejua kwamba pengine akikasirika inaweza kuleta shida. Msiende wote juu, mwingine akuje chini, ili baadaye mwanze kuongea na kusema kwamba hili jambo ilikuwa ni jambo gani. Mwanze kuwasiliana, mtatue hiyo jambo. Pili, mambo ya katika ndoa ni kubalilia. Hakuna ndoa ambayo itaanza vizuri na inaenda hivyo bila kubalilia. Ni kama mimea yeyote, lazima ibaliliwe, iwekwe mbolea, iwekwe kila kitu. Sasa jamii wajue kwamba ni nini hasa wanataka, ndio jamii hii isikuwe na mzozo. Na kama kutakuwa na mzozo, tumesema kwamba ni lazima mjue kimbele kwamba hii kitu inakuja kuleta shida, mtatue kabla haijafika kiwango cha juu. Kama imefikia kiwango fulani na watoto wamehusishwa, lazima muambie watoto jambo hili ni letu, sio lenu. Jambo lingine ambalo linaleta shida kubwa sana na inapatia watoto shida kubwa ni kwamba wakati shida imetokezea, kila mtu anataka kuwin population kwa nyumba, anataka kuwin watoto, yule mwingine anataka kuwin watoto, na huenda kila wakati mara nyingi unaona mama ndiye anawin watoto against baba. Hiyo jambo wazazi sio jambo zuri, kwa sababu wewe ni mama na huyu ni baba wa watoto. Mambo yenu ikuwe yenu, isikuwe ya watoto. Usianze kutafuta usaidizi kwa watoto. Waambie watoto hii ni mambo yetu, nyinyi mkae kando, tutawachunga tukiwa baba na mama. Hata ikifikia kiwango ambayo mnatengana, watoto ni wenu. Hakuna watoto wa mama na watoto wa baba, ni wenu. Sasa msihusishe watoto katika shida zenu. La mwisho kabisa ni kwamba nimesema Siku hizi tunashukuru Mungu kuna avenues nyingi ya kupata jinsi ya kubalilia hii jamii ili kuwe na amani. Kuna watu wana run seminars jinsi wa jamii wanavyokaa na kushughulikia shida zao. Muende huko, wachana na kuenda kwa shamba from Monday mpaka Saturday. Saa zingine chukua break kidogo, muende mahali ambayo mnaweza kupata ushauri ambayo inawasaidia muendeleshe. Muende kanisa, wale Waislamu muende msikiti, kwa sababu huko mtapata mafundisho ambayo itawasaidia pia kufanya ama kutatua shida zenu, kwa sababu mkienda pale utakuta kwamba kumbe ile shida yetu ambayo ingekuwa shida kubwa, kumbe ni shida ndogo ambayo tunaweza kutatua.
Kusuluhisha.
Hiyo ndio shauri langu la mwisho.
Naam, ndio hivyo basi mtazamaji, ndani ya studio tumekuwa naye Reverend Saul Tanui na Bwana Josephat Telengech ambao wamekuwa wakituchanganulia mada yetu ya leo. Mada ambayo tumekuwa tukiangazia hii leo ni mizozo ya kifamilia na hasa mzozo kati ya baba na mama pale nyumbani na namna unavyoathiri watoto pale nyumbani. Mtazamaji, umeweza kusikia mengi sana kutoka kwao. Mimi ni Odui Elina, tukutane wiki ijayo yawapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Nami mtazamaji, mimi ni Milka Joga. Bila shaka natumai umepata nasaha kutoka kwake Reverend Saul Tanui na Telengech. Tukutane wiki ijayo, majaliwa yake Maulana.
Asante sana.
Thank you.
Asante.
Asante mchungaji.
Asante. Asante. Thank you.
Asante.